E bwana, nianze kwa kuwapongeza mashabiki wa TanashaDonna Oketch kwa popote pale mlipo, either uko Afrika, either uko Ulaya, either uko Kenya, either uko Tanzania, uko Uganda ama sehemu yoyote ile. Kwanza moja ni kupongeze wewe ambaye ni shabiki wa TanashaDonna Oketch, lakini pia nimpongeze TanashaDonna Oketch mwenyewe, lakini vile vile nimpongeze na mtu yoyote ambaye anafanya kazi kwa ukaribu na TanashaDonna Oketch. TanashaDonna Oketch amekuwa akipata mafanikio mengi sana sana siku za hivi karibuni kutokana na ule uchapaji kazi wake mzuri kabisa. Hivyo TanashaDonna ameonekana kuwa na mizizi mikubwa sana na kuwa na ngome imara sana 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 katika ufanyaji kazi wake na kitu hiko. Hivyo basi pongezi nyingi sana lazima ziende kwake kutokana na ile kazi anayoifanya. TanashaDonna amekuwa mwanadada ambaye akivunja rekodi kila siku na akijivunjia rekodi kila siku. Tumeona tu katika nyimbo yake ile ya Sawa ambayo iliyopita aliweza kufikisha viewers milioni 1.5 plus ndani ya mwezi mmoja, lakini this time bwana ameamua ameonyesha maajabu makubwa sana katika nyimbo hii hapa inayojulikana kwa jina la Laya, ambayo nyimbo hii hapa ameweza kushirikishwa na Masauti, ambayo nyimbo hii hapa bwana imeweza kufikisha viewer milioni 1 ndani ya siku 7, ambapo katika Instagram yake TanashaDonna Oketch ameweza kufunguka mambo mazito na kusema kwamba when the kids love it and know it, know it a hits. Mimi akamtagi huyo mtu aloimba, afu thank you for 1 million viewer in 7 day. Nashukuru sana, Laya available on all digital platform. Basi TanashaDonna aliweza kuongea maneno hayo hapo, lakini pia aliweza kuambatanisha na video ambayo watoto walikuwa wanaimba nyimbo hiyo ya Laya, ambapo utaweza kugundua kwamba nyimbo hiyo hapo imeweza kupenetrate mpaka katika masikio ya watoto, na kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana na kila mmoja akionekana kukubali nyimbo ile ya TanashaDonna Oketch. Bwana, ni kitu kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, ni kitu kikubwa sana kwa Afrika, ni kitu kikubwa sana kwa Kenya, ni kitu kikubwa sana pia kwa Tanzania, kwa sababu Tanzania wanaume wote yule pale ni kama shemeji yao. Hivyo TanashaDonna amekuwa akipendwa na Watanzania sana this time kutokana kwamba ameshaunganisha damu na Diamond Platnumz na ameweza kupata mtoto ambaye ni Mtanzania na baba yake akiwa Mtanzania. Hivyo mashemeji zake wote na mawifi zake wote humwangalia TanashaDonna Oketch kama vile ni ndugu yao wa damu kabisa, na hivyo TanashaDonna kupewa credit nyingi sana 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 katika kipindi cha katika kipande cha TZ. Bwana, TanashaDonna Oketch amekuwa wa moto sana, lakini akifanya vitu vikubwa sana. Bwana, si masiala wala si mchezo wala si jambo dogo kwa mtu kufikisha viewer milioni 1 ndani ya wiki moja tu, nikimaanisha siku 7. Unaweza ukachukulia poa kabisa, unaweza ukareki easy, lakini ili ujue sio easy, kuna wasanii unawajua wewe ni wakubwa na wakali kabisa, lakini at the end of the day ndani ya siku 7 unakuta hawajafikisha viewers milioni 1. Kwa hiyo kitu hiki hapa ni kikubwa sana kwa TanashaDonna Oketch, na inabidi apewe congratulations zote kwa pale kitu hiki hapa alivyokifanya kikawa kikubwa na watu wakaweza kukipokea kwa mikono miwili kabisa. Bwana, unaambiwa siku zote penye nia pana njia, na hivi ndivyo tunavyoona kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu tuliona TanashaDonna Oketch aliweza kusua, aliweza kupata matatizo mengi sana kutokana kwamba aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz katika kipindi ambacho ni kigumu kabisa, akiwa na mtoto mdogo kabisa ambaye ni Naseeb Junior, lakini at the end of the day akaweza kuondoka na akaweza kumove on na vitu anavyovifanya ndio hivi hapa kama tunavyozidi kuviona. Bwana, watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch at the end of the day atakwenda kukwama, at the end of the day hataweza kufika popote, lakini tumeona kabisa TanashaDonna Oketch amefika sehemu ambayo watu wengi hawajategemea kama angeweza kufika, lakini sasa hivi tunamuona anazidi kupeta, anazidi kuwa mkubwa, anazidi kudamshi, anazidi kufanya vitu vingi sana ambavyo kila mmoja hajategemea kama TanashaDonna Oketch anaweza kufanya vitu kama vile pale.
Lakini at the end of the day tumeona kabisa ameweza kufanya, ameweza kudu vitu ambavyo ni vya msingi, ya vitu vikubwa sana. E bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu cha mtu huliwa na mtu, lakini chuma huliwa na kutu. Ndivyo Waswahili ambavyo wanavyosema hivyo. Unaambiwa bwana, ukisikia njaa sio ndo ushike jembe uende ukalime, lakini ukisikia njaa mavuno ndo huanza kutumiwa. E bwana, na ndivyo hapa sasa tunaona matunda ya TanashaDonna Oketch ambapo yanafanyika kwa sababu ni kazi kubwa sana aloifanya way back. Ni kitu kikubwa ambacho ameweza kuinvest mpaka akaja na brandi kubwa sana, mpaka sasa hivi anaweza kutoa kitu na kinafikisha milioni 1 ndani ya siku 7. E bana, mimi ni sikuficha kabisa kwa mtoto wa kike kufanya kitu kikubwa kama hicho hapo, sio kitu cha kuchukulia poa wala sio kitu cha kuchukulia masiala. TanashaDonna amekuwa msanii ambaye kusema za ukweli akifanya vitu vikubwa mpaka akiwashangaza wale malejendari dada zake ambao wamempita katika soko na kujiuliza TanashaDonna ni techniques gani ambazo anazitumia yeye kumfanya mpaka ana penetrate kirahisi, mpaka kunafanya mashabiki wengi wawe wanampenda TanashaDonna Oketch. Na ili ujue TanashaDonna Oketch anapendwa, basi wewe jaribu hata siku moja kumdhihaki, ndipo ambapo utaona kwamba TanashaDonna Oketch ni kweli kabisa anapendwa na kila mmoja, anapendwa na mashabiki zake. Watu wengi wamekuwa hawaamini kitu ambacho TanashaDonna amekuwa akipendwa sana na mashabiki, na watu wakijiuliza kwamba what is the things ambacho kinafanya watu wampende sana TanashaDonna Oketch. Lakini at the end of the day hakuna kingine zaidi ya kazi nzuri, hakuna kizuri zaidi ya kuwa na discipline katika kazi unayoifanya, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakimu-appreciate sana TanashaDonna Oketch kwa sababu ya ile discipline. Kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa na discipline kubwa sana, amekuwa na vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi wamekuwa wakishindwa kuvifanya, lakini TanashaDonna Oketch ameweza kufanya na ameweza kusurvive, na sasa hivi anaendelea kusurvive kwa sababu ni mtu ambaye kusema za ukweli yupo vizuri, yupo right, yupo safi kabisa. Kwa hiyo ni ngumu sana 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 kuweza kushuka tena katika mziki, kwa sababu kama ni vitu tayari ameshavifanya, lakini tu kama ataamua kukaza hivi hivi na ataamua kuwekeza zaidi katika mziki wake, basi tutegemee kuwa na TanashaDonna mkubwa sana, tutegemee kuwa na msanii mkubwa sana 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 barani Afrika, kwa sababu kitu hicho hapo hakina ubishi ndani yake, ni kitu kikubwa sana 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 ambacho hauwezi kukipinga wewe hapo hata ukafanya nini, lakini at the end of the day bana, hiko kimeshatokea na ndio kiko hivyo tena. Na kama tunavyojua siku zote ya Mungu, Mungu akiamua kitu kiwe basi huweza kuwa, na TanashaDonna tayari ameshabarikiwa, na ndio maana tunaona anafanya vitu vikubwa mpaka watu wanashindwa kuamini vitu ambavyo vinavyo happen. E bwana mtazamaji wangu, wewe una maoni gani? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.